Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, nikukaribishe siku hii hapa nyingine tena nzuri, siku ya Jumanne hii hapa ya tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2019. Nikukaribishe hapa tunapokutana kila siku katika nafasi yetu hii hapa ambapo mimi nakusogezea vichwa vya habari vya magazeti ambayo yanakuwa yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Basi mimi nakwenda kuwekea hapa kila siku asubuhi na mapema. Mpenzi mtazamaji, kama wewe ndio leo unajiunga na channel yako hii hapa, basi mimi niweze kukukaribisha vizuri na kuweza kukupa maelekezo ambapo utakuwa umejiunga na channel yako hii hapa na unakuwa unapokea magazeti haya hapa. Kuna neno zuri hapo jekundu limeandikwa subscribe. Kama kwako liko kwa lugha ya Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe ni kulibonyeza sasa ili hapo neno, na kuna alama ya kengele hapo, ibonyeze hii hapo alama, mpenzi mtazamaji, basi unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na hiyo alama ya kengele itakuwa wewe na kushtua endapo nitakuwa nimeshakuwekea magazeti haya hapa, mpenzi mtazamaji, na unakuwa unayapokea moja kwa moja kabisa bila wasiwasi wowote, mpenzi mtazamaji, kila siku asubuhi na mapema. Na kama kawaida mimi naanza na magazeti ya michezo pamoja na burudani. Mimi naanza na gazeti hili hapa leo la Bingwa. Gazeti la Bingwa nakwambia Wolper ampa Barnaba dola 3,000. Wanakwambia mwamuzi Coastal Union Yanga matatani. Pia wanakwambia Simba wabishi wataja sababu 5 za kutinga robo finali ligi ya mabingwa Afrika. Anakwambia Zahera amtia pingu Ajibu. Anakwambia uongozi Jangwani wazidi kuongeza vurugu pamoja na wazidi kumpa rungu kocha huyo. Hapa anakwambia Aussems apangua kikosi Msimbazi. Ukurasa wa nyuma gazeti hili hapa la Bingwa anakwambia Sarri anza kukata tamaa Chelsea. Anakwambia Simeone ajipa matumaini kuikamata Barca. Pia anakwambia nyota PSG adai wamempa moyo Solskjaer. Alafu hapa anakwambia hapa Gomez kufanyiwa upasuaji. Chini kidogo hapo anakwambia pressure Guardiola bado aigwaya Liverpool. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji, gazeti la michezo la Bingwa linakupasha hivyo mpenzi mtazamaji. Magazeti ya michezo yanakuwa ni machache sana. Sasa mimi namalizana nayo kwa staili hii hapa, afu naingia katika magazeti sasa ya Hard News na nakutana na gazeti hili hapa Jamhuri. Jamhuri wanakuambia Magufuli achukua mkondo mpya. Anakuambia ukali wa Rais Magufuli waanza kupungua. Anakuambia wafanyabiashara waliohofu wapata faraja. Pia anakuambia madini, wafugaji, wavuvi, machinga kicheko. Pia anakuambia ni vilainishi vya uchaguzi serikali za mitaa, uchaguzi mkuu. Hilo ni alama tu ya kuuliza ni swali. Hapa nakwambia maoni, mswada usomwe kwa makini. Hapa chini wanakuambia wawekezaji waanza na elimu ya Ulanga. Pia nakwambia bunge na madereva wa wabunge. Haya. Hapa nakwambia Rais Magufuli, Dr. Mpango, jengeni wafanya biashara. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapa habari. Jamvi la Habari wanakwambia mropokaji Tundu Lissu azidi kunangwa. Anakwambia jamvi, anakwambia happy birthday CCM ni miaka 42. Hapa anakwambia ni miaka yenye mafanikio makubwa. Dr. Shein Zanzibar inajengwa kwa utawala wa sheria. Jamvi la Habari ukiligeuza katika ukurasa wake wa nyuma anakwambia Linux achia wimbo mpya. Wanakwambia kocha wa Simba aeleza walivyochapwa mabao 5 Misri. Pia anakwambia kesi ya Malinzi na wenzake wapangiwa hakimu mwingine. Haya, ukurasa wa 20 pia unaweza kuikuta hii hapa habari. Wanakwambia kipigo cha mabao 8 cha mfukuzisha kocha Tunisia. Twende katika gazeti jingine hili hapa, gazeti la Majira wanakwambia Simba warejea na mbinu mbadala. Wanakwambia TAKUKURU kumbadilishia mashtaka mshtakiwa wa milioni 7 kwa dakika. Pia nakwambia wadhamini wa Lissu waitwa mahakamani, ni katika kesi ya uchochezi inayomkabili mwenzake, watakiwa kueleza maendeleo ya afya yake kutokana na kukosekana kwa kumbukumbu zake. Pia nakwambia Mpina akosoa mfumo wa utafiti wa mifugo. Pia hapa nakwambia serikali saratani ugonjwa tishio nchini. Alafu anakuambia bunge la ipa serikali siku 4 mauaji Njombe. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Majira wanakuambia Simba rejea na mbinu mbadala. Wanakuambia Mo Dewji awatia moyo, asema Roma haikujengwa kwa siku moja. Safi sana. Anakuambia Yanga waihadharisha Singida United. Kesi ya Malinzi na wenzake yapewa hakimu mpya. Wanakuambia wimbo wa Linex kumfungisha ndoa Dudu Baya. Haya. Sauti Mtanzania wanakwambia hazipo ya Nandi ya tikisa Nigeria Kenya. Yanga yapania kuandika historia mpya Singida. Wanakwambia Simba wajisaulisha ya Alexandria. Tuende katika gazeti la Mtanzania wanakwambia hapa wanakwambia Hasunga atoa matumaini kwa wakulima wa pamba. Yanga yapania kuandika historia mpya Singida. Pia nakwambia Ded amua kumlima Ded amua kumlima kwa kumpiga risasi. Alikuwa anadai kumradhi, wanasema Ded amuua mkulima kwa kumpiga risasi, alikuwa anadai ushuru wa shamba. Anakwambia taharuki ya tawara, kamati ya ulinzi na usalama mkoa yajifungia, waziri Lugola anena. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari. Wanakwambia mauaji ya watoto Njombe ya tikisa bunge. Wanakwambia mapenzi ya mdomo chanzo cha saratani. Haya, tuingie katika gazeti jingine la Mwananchi. Wanakwambia mkurugenzi atuhumiwa kuua kwa risasi kanisani. Wanakwambia saratani ya kizazi yaua watu kama 300,000 kwa mwaka duniani. Wanakwambia pia mahakama ya waita wadhamini wa Lissu. Wanakwambia Nape ajiuzuru wenyekiti wa kamati ya bunge. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia mambo 6 ya gharimu Simba. Sawa, tuende katika gazeti hili hapa la michezo la Mwana Spoti. Wanakwambia Simba noma ya watega Waarabu, magoli afunguka mchezo mzima uko hivi, Niyonzima apoteza dili la Manyanga. Pia nakwambia hapa Jangwani Msimbazi pale pale. Pia nakwambia haya ndiyo maisha ya Makambo DRC Congo. Wanakwambia Mwanaspoti latia timu hadi nyumbani kwake, kila kituo kiko wazi. Wanakwambia Lukaku ampige kijembe Mourinho. Yanga tatizo ni Zahera tu. Unaona? Haya, wanakwambia kesho Jumatano ni Simba pamoja na Mwadui FC saa 12 jioni Taifa. Twende katika ukurasa wa nyuma wanakwambia kocha mpya United kupewa paundi 200 milioni 200. Rob anakwambia ni roho mbaya. Nani huyo mpenzi mtazamaji? Basi wewe mwenyewe unamuona mwenyewe hapo, wanakwambia roho mbaya tu ndo inayoendelea hapo. Twende katika gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia ngono ya mdomo chanzo cha saratani. Wanakuambia Lema aichapa serikali bungeni. Anakuambia kipigo Simba hajamwacha salama akijawacha salama wabunge. Sawa. Kwamba Dedi adaiwa kumpiga risasi muumini kanisani. Wanakuambia bunge laelezwa hali tete Njombe. Afu hapa anakuambia nabii wa ajabu aibuka. Wanakuambia ana uwezo wa kubaini ana wanandoa wanaochepuka, anapima magonjwa kwa viganja vyake. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Hapa chini kidogo anakuambia mahakama yataka kujua hali ya Lissu. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Ukurasa wa nyuma gazeti hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima nakwambia Wema na konda kwa mawazo. Ukurasa wa 17 pia unaweza kuikuta hiyo habari. Wanakwambia kipigo Simba akijawacha salama wabunge. Spika asimulia alivyoteseka, waziri mkuu alikosa usingizi kabisa. Haya, chini kidogo hapo wanakwambia mwamuzi awachefua Mgunda pamoja na Zahera. Ukurasa wa 19 unaweza kuikuta hii hapo habari, mpenzi mtazamaji. Na hayo ndio magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo, mpenzi mtazamaji, nimekukamilishia kwa staili hii hapo.
Nikukumbushe kuweza tu kusubscribe channel yako hii hapa. Neno jekundu hapa ambalo limeandikwa subscribe, kama kwako lipo Kiswahili basi hili hapo limeandikwa fuatilia. Mpenzi mtazamaji, kwa kufanya ni kulibonyeza tu ile hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea haya hapa magazeti kila siku asubuhi na mapema hapa hapa. Nikutakia siku njema mpenzi mtazamaji, na asante sana kwa kuwa na mimi wakati wote huu hapo. Tukutane kesho tena asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa.